Uhali gani mwanafamilia wa Roby Media? So leo kwenye Mastori Exclusive tunakuletea story inayohusiana na wasanii waliowahi kuhudumu chini ya rebo au kundi la Yamoto Band, ambapo alikuwa ni Mbosso Khan, Enock Bella, Beka Flavour na Aslay. Bwana, Mastori Exclusive leo tunakuletea kitu ambacho ulikuwa hukifahamu, pengine haukutarajia, pengine kwamba one day utakifahamu au kitakuja kutokea. So hivi karibuni kuna mambo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan baada ya Mbosso na Aslay kukutana mjini Mwanza, Mbosso akiwa ameenda kwenye shughuli zake mbalimbali za kimziki na Aslay naye kwa katika harakati zake, mara pa wakakutana Mbosso na Aslay, wanafamilia hawa kwenye mziki, walishawahi kuwa kundi moja, japo kundi hilo lilivunjika. So baada ya miaka takriban 4 kwa kuwasiliana kwa njia ya simu bila kuonana, hatimaye 2025 wameweza kukutana mjini Mwanza. Kukutana kwao hakukuwa kuna makubaliano kwamba walizungumza tukutane Mwanza au na nini. Hapana, ilikuwa tu ni ghafla. Ni sawa tu na wewe umeenda sokoni kwa kukutana na mtu au ndugu yako ambaye ulipotezana naye kwa muda mrefu. Hata kama ulikuwa ukiwasiliana naye kwa njia ya simu, kuna feeling unaipata na kuna vibe unakuwa nayo, kuna happy unakuwa nayo. So hicho ni kitu ambacho kilitokea kwa Mbosso akiwa ameshuka kwenye uwanja wa ndege. Yes, haelewi, hana hili na hili wala lile. Yuko busy na harakati zake, mara pa Aslay wakakutana macho kwa macho. Aslay akamwimbia nyimbo ya Viola ambayo nyimbo hiyo ni ya Mbosso mwenyewe. Aslay ikarudia, kwa hiyo ikawa ni happy sana, wakapiga mastori. Haikuishia hapo, Mbosso akaenda kwenye page yake ya Instagram akaandika, baada ya miaka 4 hatimaye nimekutana na kakangu kipenzi, my brother Aslay. Nimefika Mwanza salama, nitawaambia kuhusu mimi na kakangu Aslay. So wengi wakajiuliza ni nini kitatokea, na baadhi ya mapresenter, mashabiki na mastaa wengine wakacomment kwamba tunahitaji mfanye korabo, leteni ngoma. Yes. Na wengine wakaendelea kumshindikiza Mbosso afanye kolabo na Aslay. Lakini kabla ya tukio hilo kuna tukio lingine ambalo lilitokea, ambapo siku Mbosso anazindua EP yake au albamu yake ya Room Number 3 au chumba namba 3, ambayo miongoni mwa nyimbo zilizomo ni pamoja na Power, Viola na kadhalika. So siku hiyo Mbosso anazindua Tanzania EP yake, lakini Enock Bella alikuwa Kenya kupiga show. Kabla ya show, Enock Bella alifanyiwa interview na kituo kimoja cha radio. So baadhi ya vitu ambavyo aliulizwa Enock Bella vilikuwa vinahusiana na ushirikiano wa yeye na Mbosso kwa kipindi hiki, kwamba ni watu ambao baada ya Yamoto Band kuvunjika, mkawa mko kimya, hamfanyi kazi ya muziki, mkawa kama mmekata tamaa. So na baadaye tukaanza kuona Enock Bella anaimba, Mbosso karudi kwenye muziki anaimba na nini. So ni nini kiliendelea? Enock Bella alijibu kwamba tulikutana tukashauriana, na mimi nilimsisitiza Mbosso afanye muziki, yeye akitoboa na mimi nitakuwa nimetoboa. Lakini hatimaye tukafikia makubaliano kwamba yeyote kati ya Mbosso au mimi Enock Bella atakayetangulia kufanikiwa kimziki kabla ya mwingine, basi atakuwa na jukumu la kumshika mkono mwingine ili kufanikiwa pia. So kwa macho ya kawaida na uhalisia, Mbosso ndio aliyetangulia kufanikiwa, kwa sababu kwa sasa hivi Mbosso Afrika Mashariki wanamfahamu Mbosso. So ana kazi nyingi, amefanya collab na wasanii tofauti tofauti, ana hit song nyingi sana, huwezi kulinganisha na Enock Bella. Hivyo kazi ya Mbosso kwa sasa ni kuhakikisha Enock Bella anarudi masikioni.
mwa watu pamoja na machoni mwa watu, ahakikishe Enock Bella anamiliki hit song nyingi, vile vile wafanye kolabo za kutosha. Kwa kufuatia na makubaliano ya Mbosso na Enock Bella, alafu na tukio la Mbosso na Aslay, watu wamekuja juu wakimtaka Mbosso ajaribu kufanya namna ya kukutanisha familia ya mwanzo, watu wote wanne, yes, timu ya Yamoto Band irudi tena waweze kufanya kazi kwa pamoja. Watu wamemiss ladha yao, wamemiss korabo yao au ushirikiano wao kwenye kazi za mziki. So haikuishia hapo. Baadaye msanii Beka Flavour akaandika kwamba kwenye page yake Instagram akaandika, nipo tayari kusajiliwa kwenye lebo ya Brother Mbosso, ijapokuwa nilimtangulia kufanikiwa kimziki, lakini pia mafanikio hayaji tu siku moja basi, hapana, mafanikio yana process nyingi. So nilifanikiwa, lakini yeye kafanikiwa zaidi. So nipo tayari kuwa mwanafamilia wa Khan Music, ambayo Khan Music ni lebo au record label ya Mbosso, ambapo kwa sasa hajamsajili msanii yeyote, ila tu anaitunza kama hashtag yake, ambapo anaambia mashabiki watarajie kupokea vitu tofauti tofauti kutoka kwenye Khan Music na kupokea ladha tofauti tofauti za muziki kutoka kwenye Khan Music. Yeah. Nini kitatokea? Yes, weka maoni yako kwenye comment ili tujue mawazo yako, unawaza nini au unataka Mbosso afanye nini? Ikiwa mastaa na watu wengine wamewaomba vijana hao wanne, Aslay, Mbosso, Beka Flavour, Enock Bella, waweze kutoa angalau nyimbo pamoja ili kuwaibua mashabiki wao wa zamani kupokea ladha ya mziki wa pamoja kutoka kwao. So ni mambo mingi sana imetokea back in the days. So kwa sasa mwachilie mfanye kazi kwa pamoja. Mbosso hauko tena WCB, japo kuwa Aslay ana management yake, Enock Bella ana management yake na Beka Flavour ana management yake. Mbosso naye kwenye Khan Music ana uongozi wake. Wakae chini pamoja na timu zao za uongozi waweze kulizungumza hili ili kuwaridhisha mashabiki, kuwaletea ladha ya mziki. Kwa hivi karibuni tutarajie kupokea nyimbo pamoja kutoka kwa Mbosso na Aslay, pia Mbosso na Enock Bella. Ijapokuwa Mbosso na Beka Flavour haijawa wazi, ila Mbosso na Beka Flavour itakapokuwa wazi tutawaleteni taarifa, ila kwa sasa iweke akilini kwamba muda wowote unaipata nyimbo ya Mbosso akiwa na Aslay. Na hatutapoa sana, tutapata nyimbo tena nyingine ambayo itakuwepo ndani ya wimbo atakuwepo Mbosso na Enock Bella. So na huku tukisubiri kupata nyimbo pamoja sasa, ambapo tutapata ladha za sauti zao wote wanne. Tutamsikia Mbosso, tutamsikia Beka Flavour, tutamsikia Enock Bella, tutamsikia Aslay. So kama zikumbuke zile nyimbo za zamani, kama uliwahi zifuatilia ukawahi kuburudika ladha yao, hivi karibuni tutapokea tena ladha kutoka kwa wasanii hao ambao waliwahi kudumu kwa pamoja. So Tanzania kuna vipaji vingi sana na kuna makundi mengi ambayo huwa yanaanza na kupotea, lakini Yamoto Band ilipotea, lakini wasanii waliokuwepo Yamoto Band hawawezi kupotea kamwe. Wapo, wataishi, watadumu na mziki wao utaendelea kuishi na tutaendelea kuusikiliza. Hivyo mwanafamilia wa Roby Media, endelea kutupa comment maoni yako, nini Mbosso afanye, nini Aslay afanye, nini Beka Flavour afanye, nini Enock Bella afanye, au kwa pamoja nini wafanye. Yes, na mawazo yako unawaza nini kitokee? Usisahau kusubscribe kama ni mara kwa kwanza kutizama video zetu. Hakikisha una subscribe, like, comment.
Asante. Ulikuwa nami Mr. King Product